Mawazo ya Mungu juu yako. Mawazo ya Mungu juu yako. Mawazo ya Mungu juu yako ndio ujumbe wetu wa jioni ya leo. Niombe. Mungu Baba mtakatifu mwenye nguvu na uweza, tuko mbele zako jioni ya leo na wako wasikilizaji ambao wanafuatia kipindi hiki kutoka mbali. Mungu akumbuke kupitia ujumbe huu, kaseme na kila mmoja wetu, na Mungu ukajitukuze, ukamtetee na kumpigania juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo, amen. Wote tuseme amen. Tuende moja kwa moja uone katika kitabu kile cha Isaya sura 55, Isaya sura ya 55, anianzie mstari wa 8 mpaka wa 9. Isaya 55 8 mpaka 9. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Haleluya. Mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo ya mwanadamu. Mwanadamu anawaza kulingana na upeo wa ufahamu wake, anawaza kulingana na anavyoona, anawaza kulingana na mazingira. Lakini mawazo ya Mungu, Biblia inasema mawazo ya Mungu si kama mawazo yetu. Mawazo ya Mungu yako juu sana kuliko mawazo yetu. Haleluya. Haleluya. Mawazo ya Mungu yako juu sana kuliko mawazo yetu, na njia zake zi juu sana kuliko njia zetu. Na ndio maana ilikuwa ni ajabu kuona wana wa Israeli Mungu anawapitisha katika njia ambayo kuna bahari ya Shamu. Kibinadamu au kwa mawazo ya kibinadamu, baharini au majini hakuna njia, si ndivyo? Si ndivyo kanisa la Bwana? Lakini Mungu akasema hapa hapa naiona njia. Mawazo ya Mungu hayakuwa kama mawazo ya wana Israeli. Kwa hata sasa amini kuwa mawazo ya Mungu juu yako ni tofauti kabisa na vile wanadamu wenzako wanavyokuwazia wewe. Oh, vigeregere kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Hebu sema, Mungu ananiwazia mawazo yaliyo mema. Sema, mawazo ya Mungu juu yangu ni tofauti na mawazo ya wanadamu. Sema, ni tofauti na mawazo ya wafanyakazi wenzangu. Vigelegele kwa Yesu aliye hai. Kitabu cha Yeremia sura 29 mstari wa 11, maandiko yanasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Haleluya. Mungu anasema kwa kinywa cha mtumishi wake Nabii Yeremia. Katika Isaya tumeona anasema mawazo yake yako juu sana, lakini mawazo ya binadamu yako chini. Mahali mwanadamu anasema hapana njia kwa akili yake na mawazo yake, Mungu anasema njia ipo. Mahali wanasema kwa mawazo ya kibinadamu hili jambo haliwezekani, lakini Mungu kwa mawazo yake anasema inawezekana. Ndiposa maandiko yanasema yasiyowezekana kwa binadamu, kwa Mungu yanawezekana. Haleluya, haleluya. Tunajua mawazo ya Mungu juu ya Tanzania ni mawazo mazuri. Mawazo ya Mungu juu yako ni mawazo mazuri sana. Sema amena. Na Biblia inasema Mungu nayajua mawazo anayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Huenda uko hapa wewe mwenyewe unajiwazia vibaya. Unajiwazia kwamba mimi ni mtu wa kufa mwaka huu. Nimehudhuria misiba, naona hata mimi sasa ni kama amekufa fulani na fulani na mimi nitakufa. Oh, fulani naona amefilisika, fulani naona maisha yake ni magumu, naona fulani hali yake ni mbaya. Hayo ni mawazo yako. Mungu hajakuwazia hivyo. Mungu anakuwazia tofauti na mawazo yako. Kuna watu wanakuwazia mawazo mabaya, lakini Mungu anakuwazia mawazo mema. Haleluya. Na jioni ya leo ninadhihirisha wema wa Mungu juu ya maisha yako, kwamba Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema.
Kuna vitu Mungu anakwenda kufanya juu ya maisha yako ambavyo mwanadamu hawezi kufanya. Na hapo ndipo watu waliokuwa na kuwazia mabaya watashikwa na kigugumizi na kusema hakika yuko Mungu mbinguni aliyemtetea dada huyu, aliyemtetea baba huyu, aliyemtetea mtu huyu. Haleluya. Ninakutangazia jioni ya leo, Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema. Haijalishi umesikia habari mbaya kwa kiwango gani, haijalishi umesikia maneno ya kuvunja moyo kwa kiwango gani, lakini hayo maneno yasikutishe. Angalia ni nani ametamka, angalia ni nani amesema. Huenda ni mtu asiyekutakia mafanikio, huenda ni binadamu aliyezaliwa na mwanamke, huenda ni mtu tu aliyeishi, aliyezaliwa na kuishi. Lakini nataka nikwambie, maneno ya Mungu yana nguvu kuliko maneno ya mganga wa kienyeji. Maneno ya Mungu yana nguvu kuliko maneno ya binadamu. Wako waliokung'ong'a, wako waliosema huyu hatakaa afanikiwe. Hayo ni maneno yanayotoka katika fikra ya kibinadamu. Lakini yuko Mungu juu mbinguni ambaye mawazo yake hayawezi kubadilishwa na chochote, hayawezi kubadilishwa na mganga yeyote, hayawezi kubadilishwa na mwanadamu yeyote. Huyo Mungu aliye hai, yeye anasema na kuwazia mawazo yaliyo mema wala sio mabaya, kukupa tumaini siku zako za mwisho. Makofi kwa Yesu aliye hai. Jina la Bwana Yesu lihimidiwe. Haleluya. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, mimi nasikia sauti inaniambia nitakufa, nitakufa, nitakufa. Akafika mahala najiona kama ni mtu wa kufa. Nikamwambia usikilize sauti, achana na hizo sauti, ukizikubalia utakufa kweli. Simama upande wa Bwana ili Mungu akutetee. Na mimi nawatangazia jioni ya leo, Mungu anakuwazia mawazo mazuri. Haleluya. Haleluya. Unapoona kwamba una shida ambayo ni ngumu, haiwezi kutatulika, usianze kutafasiri majibu kwamba ni kweli haitatuliki. Hapana. Anza kuiambia ile shida kwamba ni kweli kwa binadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Hao maadui waliokuinukia wanaosema tutakukomesha, waambie ni kweli mna uwezo wa kunikomesha, lakini Yesu aliyeko ndani yangu hata waruhusu mnikomeshe. Haleluya. Haleluya. Unajua shida iliyopo, watu wanamwamini Kristo lakini hawaamini kama Yesu yuko nao. Hiyo ndio shida iliyopo. Wanaamini wameokoka lakini hawaamini kama Yesu yupo nao na hawaamini kama Yesu yuko kuwatetea. Nataka nikwambie, Kristo sio tu anakaa moyoni mwetu, Kristo ni Bwana wa vita, Kristo ni jemedari wa vita. Na wakati wote anakuwazia mawazo yaliyo mema. Nikwambie kitu, kuna watu ambao mko hapa, kama singelikuwa Yesu mngekuwa mmeshazikwa zamani. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Ndio maana Daudi anasema, Bwana ni ngome yangu, nimwogope nani? Waliponitafuta maadui zangu wanile nyama yangu, lakini Bwana kanificha. Kama singelikuwa Yesu, kuna watu mko hapa tungekuwa tumeshawasahau. Ndio maana kwa ujasiri nasema watashindana lakini hawataweza, kwa jina la Yesu. Sijaona mtu wa kumshangilia Yesu. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Kuna watu waliwaza mabaya juu yako, huenda unajua au haujui. Wakakaa kikao kwanza, wakapanga mipango, halafu wakasema huyu fulani, wakaandika na jina lako kwenye matarasimu, wakaenda na kwa mganga wa kienyeji, wakatoa na kafara kwamba huyu lazima tulione kaburi lake ndani ya mwaka huu au mwezi huu. Na wewe hukujua, ulikuwa umelala usingizi. Unafikiri nini kilitokea? Oh, mawazo ya waganga hayakuwa mawazo ya Mungu. Mungu alisimama kukutetea wewe. Ndio maana leo unaishi. Haleluya. Ndio maana leo unapumua. Ndio maana leo uko mbele ya madhabahu unamsifu Jehova. Oh, mawazo ya Mungu sio kama mawazo yao. Mawazo ya Mungu sio kama mawazo yao. Haleluya.
Wako waliosaga meno, wako ambao hawapati usingizi kwa ajili yako. Wakikuona wanatema mate, wakiona unapendeza, unabarikiwa, unajenga, unanunua usafiri, watoto wanasoma, wanatema mate, wanang'ong'a. Lakini waambie neno moja, mawazo yenu sio mawazo ya Mungu. Wanakuwazia uharibikiwe ama ufe, Mungu anakuwazia uishi, umtumikie. Come on. Lazima muda ambao Mungu ametupa kuishi tufanye kazi ya Bwana. Tukija hapa madhabahuni tuje na sadaka nononono, tumtumikie Bwana kwa sadaka zetu. Tukija hapa mbele za Bwana tusije kibubububu. Njoo fungua kinywa, msifu Jehova, hata kuimba celebrate, hata kucelebrate. Aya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 . Haleluya. Ukiwa unaimba na kucheza mtu anakushangaa, muulize maswali, unanishangaa nini? Unajua kama mimi nilikuwa marehemu, ilikuwa niwe nimeshakufa mpendwa. Sasa kwa uzima huu nitamsifu Bwana aliye hai. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Daudi alikoswa koswa na dubu, akakoswa koswa na simba, akakoswa koswa na Goliati, akakoswa koswa na Filisti, akakoswa koswa na Sauli. Daudi alipoibuka katika mitego yote aliyoshinda, ndipo akaandika katika Zaburi 150, kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Oh, kuishi kwetu tumsifu Bwana, kuishi kwetu tumtumikie Jehova, maana mitego ilikuwa ni mingi, mashimo yalikuwa ni mengi, makaburi yalikuwa ni mengi, lakini walipoyachimba waliingia wao, wewe unaishi. Walipotega mitego iliwafyatukia wao, wewe unaishi. Walipanga mabaya yakawapata wao, walikulani laana ikarudi kwao, wakatema mate laana ikawageukia, lakini wana amani nyingi waipendeao sheria ya Bwana. Mpaka leo tunaendelea ndani ya Yesu, mpaka leo wako wanasaga meno, atakufa lini yule ili tufurahi, jina lake lipotee, asisikike kwenye redio. Upo leo na kesho, tukimaliza hapo tunapaa kwenda kwa Baba. Haleluya! Tunahubiri injili iletayo uzima kwa mtu, hatuhubiri injili ya fitina. Haleluya! Najua neno moja tu, kwamba Bwana ananiwazia mawazo yaliyo mema. Wanaokuwazia kifo watakufa wao, wewe utasurvive. Wanakuwazia kuharibikiwa, wataharibikiwa wao. Waliokaa vikao wakataja jina lako, jina la pale hapatakalika, bomu litalipuka kwa jina la Yesu. Matarasimu yao yataungua kwa jina la Yesu aliye hai, maana mawazo yao ni mawazo batili. Sema amina. Unajua Baraki aliwaza mabaya juu ya Israeli, akamwambia Balaam, njoo uwalani. Mawazo yao lengo walaniwe, lakini Balaam alipojaribu kulani, ulimi ulikamatwa. Maanake Mungu akasema hapana, huwezi kuwaza mabaya juu ya kanisa langu wakati mimi nawawazia mema. Nataka nikwambie jioni ya leo, I'm telling you sure, waliowaza mabaya kwako hayatafanikiwa. Nasema hayatafanikiwa. Na kama unaliamini neno hili, inakuwa kwako sasa hivi hivyo hivyo. Oh, hallelujah! Sema amina. Maana Mungu mawazo yake yako juu sana. Wakati Balaamu anawaza kulani, Bwana alikamata kinywa. Kila akisema mla mla nini, anakamata ulimi, anasema mbarikiwe. Wakati umefika maadui zako watakubariki. Wakati umefika waliokuchukia watakuja kutafuta urafiki. Wakati umefika Mungu anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Aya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 . Pepea mkono hewani namna hii. Yesu Kristo ni zaidi ya waganga.
Oh, alitupenda kwanza yeye, akajitoa msalabani, na anasema wagusae ninyi agusa mboni la jicho langu. Watajaribu kukugusa, watamgusa Yesu. Watajaribu kutamkia mauti, mauti hayo haitawatambulia peupe. Bwana anakuwazia mawazo yaliyo mema mama. Ondoa hofu na mashaka. Hata kama umeambiwa utakufa, waambie hizo ni habari za kibinadamu. Mimi nina habari tofauti na hiyo. Mungu wa mbinguni ananiwazia mawazo yaliyo mema, ananiwazia amani. Anasema sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya 2021. Wanataja corona, tunataja jina la Yesu. Wazungu wamechemka, Yesu yu hai. Ayayayayayayaya. Tumesimama na Yesu. Tutavuka katikati ya korona, tutavuka kwenye malango ya mauti. Ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, usiogope mabaya mwanangu, utavuka salama. Ndoa yako itavuka salama, watoto wako watavuka salama, biashara yako itavuka salama, kazini kwako utavuka salama, afya yako inakwenda kurejea mara. Ayayayaya, hayo mateso, hayo mateso, hizo shida hazitainuka tena mara ya pili, asema Bwana. Mtu mmoja apige vigelegele vya shangwe. Halo, halo, sema Mungu ananiwazia mawazo mema kuanzia leo. Kuanzia leo ananiwazia mawazo mema. Sema ananiwazia, ananiwazia mawazo mema. Vigelegele kwa Yesu aliye hai.